Jivunie kuwa Mwadventista. Nenda mbele za watu waambie mimi ni Mwadventista wa Sabato. Acha kuvaa hereni katikati ya wiki ili wasikujue. Vaa Kiadventista. Hata kama watakutenga, watakuita shemasi, jivunie kuwa wewe. Leo tunawashiriki, yaani ukikutana naye unamwangalia mara mbili mbili, mdomo ni kama ameramba damu, yaani unashindwa kuelewa huyu ni Mwadventista au ni mataifa. Tena na kijana wa Kiadventista amekunyolea bonge la panki, anaita kiduku, amekushonea suruali ile wajita wanaita mumutanye, yaani kuivua mpaka mumwachanishe, karibia na kufa huyu, na anataka aimbe hapa mbele, na kosa umwambie ifike mahara ijulikane kama wewe ni wa huku au wa huku. Yusufu kwa heshima alionayo angeweza kuamua siwezi kutambulisha wachungaji hawa kwa Farao, lakini anaenda nao. Farao, hawa ni ndugu zangu, naomba wajitambulishe kwako. Jivunie kuwa wa hapa. Ukifanikiwa Misri, usisahau kwenu ni Kanani, watambulishe wa Kanani wenzako. Farao akawatambua, akawauliza wana kazi gani, wakamueleza haja yao, akawapatia eneo la kwenda kuishi kwa amani na mifugo yao. Mada ya pili hapa, kama we ni mfugaji, nenda Gosheni, using'ang'ane mjini. Wenye mifugo mjini hawakai, wanachukiwa. Wenye akili wataelewa. Pima maisha yako ni ya aje. Kama mlo unaoruhusu ni viazi, kula viazi. Viazi vyako ni vitamu sana kuliko wali wa mkopo. Utapata shida kung'ang'ana kuwa kama Yusufu waziri wakati wewe ni mchunga ng'ombe. Ishi maisha yako. Kama una uwezo na viatu vyao hivyo vya kusimamia juu, achana navyo. Vaa gauni lako zuri linaitwa usinipite Mwokozi, nenda sokoni. Kwa nini ung'ang'ane na vitu ambavyo huwezi? Ishi maisha unayoweza. Mwanafalsafa mmoja alisema, usiende ukakopa hera ili uonekane vizuri Facebook. Maana ukweli sisi tukiingia Facebook tutapenda picha zako, ila hatutakusaidia kulipa deni ulilokopa. Utasikia tu mtu anasema umetokelezea huku unadaiwa. Ishi kwenye mipaka unayoweza, ishi hapo. Huna uwezo wa keki kwenye ndoa yako, kata vipande vinne vya pera, kwani sio ndoa? Ya nini ule keki ya mkopo? Kwanza pera ni kitu natural. Bwana Yesu asifiwe. Chana na masukari hayo na bei kubwa na sukari nyingi. Kwani nani atakataa kufungisha ndoa yako kwa sababu umekula pera badala ya keki? Ila jiridhishe tu mchumba wako ana meno yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa ukimpelekea pera na